Jalango amekuwa akitrend kwa masaa machache tangu asubuhi baada ya picha ambayo iliweza kupostiwa katika group lake la Jalango TV Facebook. Na hiyo ni picha ambayo imeenda viral sana, ambayo inaonekana mtoto kijana ambaye anamfanana sana Jalango. Lakini zaidi ya hapo pia Jalango alichukua ile picha na kuipost katika akaunti yake ya Facebook na pia kwenye blog ya Jalango TV, na alichokiandika ni wanafanana hadi kwa ujanja, crazy reactions as photo of Jalango's look alike minor emerges. Sasa hiyo ni picha ambayo imeenda sana viral kwenye mitandao. Hiyo picha mimi kuiona, mtu ambaye alikuwa ameishia anaitwa Junior wa Tanasha, na alichokiandika ni Jalas, kindly come for your son, we've tried our best, it's your turn now. Sasa hii ni group yake Jalango TV ambayo huyu dada ambaye anaitwa Junior wa Tanasha aliweza kushare hiyo picha, na watu wakawa wanajiuliza iwapo Jalango huyu mtoto ni wake, inamaanisha kwamba alicheat kwa mkewe au vipi? Hiyo ni swali ambalo Wakenya wanajiuliza kwa wengi, ambao wanaona kweli huyu mtoto anafanana na ni vizuri kama ni mtoto wake Jalango basi achukue jukumu la kumlea, sio? Baada ya Jalango kupost hiyo katika akaunti yake ya Facebook, watu wengi wakawa na comment sana na wanatoa maoni tofauti tofauti, ikiwemo Dan Mwangi ambaye anasema lea mtoto my friend. Mwingine anasema this is him in later days or a seed planted somewhere. Sasa ukiangalia Gabson Diana, kitu ambacho anachokisema hapa ni kwamba Jalango ana mtoto pahali na huyu anaweza kuwa ni yeye au later days or something, ama labda alishawahi date mtu na akamwacha na mimba, sio? Wakaachana na mimba, sio? So kuna huyu ambaye anaitwa Eve anasema may I know the person who is behind all this? I'm tired of his posts aki. Okay? Mwingine anasema a fruit does not fall for away from the tree that produced it. Sasa huyu anasema kwamba matunda huwa hayapotei kutoka kwa mti ambao uliweza kuyazaa. Kwa hiyo anamaanisha basi Jalango kama huyu ni mtoto wake, hili ni tunda lake na haliwezi likapotea. Kwa hiyo huyu tayari anaona ni vizuri Jalango kama ni mtoto wake pia aweze kumlea, sio? Sasa swali ambalo wengi hapa naona wakijiuliza ni iwapo Jalango alicheat, kwa sababu Jalango amekuwa na mkewe kwa muda wa miaka mingi sasa hivi, na huyu mtoto ukiangalia ni mtoto ambaye ana umri labda wa miaka 5, 3, 4, around hapo. Lakini I don't know, acha tuangalie maoni ya Wakenya. Kariuki Njogu pia ameongea akasema I can't give my opinion. Ameandika Kijaluo. Mwingine anasema I'm the mother of that boy but I can't talk much because of security reasons. Anaitwa Kamanda Sheila. Okay, mwingine hapa anasema now go to hell, your boss Jalas, that is his son. Is all over on social media. Mwingine anasema but then where is the lie? Mwingine anasema let him start Jalango TV on YouTube Kids. Okay, mwingine hapa anaitwa Deno anasema you have to address the nation as soon as possible. In the meantime, our patron Mzee Kobir wants to see you in his office ASAP. Okay, huenda basi kuna mtu ambaye anauliza kuhusu Edgar Obare ambaye unafahamu kwa kawaida wanamtambua kama Team Master. Kwa hiyo huyu anadai ni vizuri Edgar Obare aweze kufanya uchunguzi na apate kuwajulisha Wakenya ni kipi ambacho kinaendelea na Jalango na huyu mtoto ambaye ana trend kwenye mitandao. Okay, Kilonzo hapa anasema take responsibility mzee, most people were sleeping when Bwana Kobir was speaking at men's conference. Okay, mwingine hapa anaitwa Jesse anasema only legend can understand why J pockets. Ay, aha. Mwingine anasema no DNA needed, please accept your son. Mwingine anasema finally Heavy J, you come across your copy. Alright, wewe ambaye umepata kupatana, labda umepatana na hii picha kwenye mtandao na baada ya kuitazama umeichukulia vipi?
Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapo Swift Media kwa ajili ya kupata updates na yote ambayo yatakayokuwa yakijiri hapo baadaye.